Tumsifu Yesu Kristo. Leo Jumapili ya tano ya KWARESMA tunafunga na vitambaa misalaba yote na sanamu zote za watakatifu. Kwa nini kufunga vitambaa hivi? Ni kwa sababu sasa amri imetolewa, Yesu lazima auawe. Alafu wamejaribu kumpiga mpaka kufa, yeye akajificha. Hivi ni ishara ya kufichwa kwa Yesu. Sasa kuanzia leo Yesu atembei kwa waziwazi mpaka siku atakapoamua sasa na kwenda kuuawa, na hiyo ni Dominika ijayo. Dominika Matawi anajitokeza sasa, anajificha kwa sababu ukisoma Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 58 na 59, Yesu alipotamka kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi nipo, wakasema wewe unakufuru, unatakiwa kuuawa, wakamtupia mawe. Yesu akajificha. Na ukisoma Injili ya Yohane tena sura hii ya 11 tuliyosoma, ukasome aya ya 53, pale Wayahudi wale viongozi wao makuhani, Mafarisayo na waandishi wanaamua kwa pamoja Yesu akamatwe auawe. Hivi Yesu anasikia hilo akajificha. Lakini kubwa katika Injili ya leo au katika tukio la leo ni kwamba Yesu alitaka kuwadhihirishia watu kwamba yeye ni njia, yeye ni ukweli, yeye ni uzima. Hayo ameyatamka mwenyewe katika Injili hii ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Ukisikia kama ulisikia vizuri somo la kwanza, Wayahudi wako Babilonia, siku hizi inaitwa Iraki, ni Babilonia hiyo, wako utumwani. Sasa Myahudi kuishi nje ya Palestina, nchi takatifu, ni kufa. Hivyo wamejiona wamekufa kule Babilonia, hawana maana tena. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 137 wanavyolalamika kwa kifo chao, wametundika vyombo vyao vya kwa ajili ya kufanyia muziki, wametunga kwenye miti, kuitundika vyombo vyetu kwenye miti. Wale wanatutesa wakawaambia, haya, situimbieni wimbo wa Sioni. Nitaimbaje wimbo wa Sioni katika nchi hii kafiri, katika nchi hii ambayo si takatifu? Nikithubutu kufanya, mkono wangu wa kulia upooze na ulimi wangu uende kwenye koo nife. Hawawezi kufanya chochote chema katika nchi najisi, nchi isiyo takatifu. Wamejiona wamekufa. Hivi Mungu kupitia Ezekieli nabii anasema, unaiona mifupa hii? Kulikuwa kwenye konde fulani mifupa mingi sana, nitaifufua na vivyo hivyo nitawafufua hao. Mungu ni uzima. Injili inaonyesha huyo uzima ni nani? Ni Yesu.
Mimi ndiyo uzima, ndiyo ufufuo, anamwambia Martha. Unaamini hilo? Akamwambia ndiyo. Kwa imani yake akaenda kumfufua Lazaro. Nauliza leo, wewe ni Mkristo, mfuasi wa Yesu Kristo, unaamini kwamba Yesu ni Mungu mtu? Unaamini kwamba Yesu ni uzima? Sasa huyu Yesu, kama unaamini uzima, ndiye anayetolea misa hapa, si mimi. Misa ni Yesu Kristo anayetoa, si mimi. Anaitumia tu kama chombo chake. Hapa anayeendesha misa ni Yesu. Sasa kama unamwamini Yesu ni Mungu, unakimbiaje kwenda kwenye misa? Unakimbia corona, unamkimbia Yesu, unakwenda kwa nani? Utakwenda kwa shetani. Kosa ni lako. Hapa Yesu anakuja kuponya. Nani mwenye uzima? Hata ugonjwa gani? Muone Lazaro siku 4 yuko kaburini, anaambia toka nje, na Lazaro anatoka. Huyu huyu ndiye anatulia misa kwa ajili yako ili upone. Unakimbiaje misa? Unakwenda kwa nani? Hatuna imani. Wakristo hatuna imani. Ni kama alivyomkaribia Petro. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 25 mpaka ya 32. Wewe mwenye imani haba, kwa nini unaogopa? Tunaogopa corona kwa nini? Mbele ya Yesu. Kuna nani mwingine anaweza kuponya kuliko Yesu? Sasa utapona vizuri kwenye misa yake. Unakimbia misa, mnakimbia nani? Unamkimbia shetani, na huko utakufa, utakufa kweli. Njoo upone kama una imani. Mitume walimwomba Yesu, Bwana, tuongezee imani. Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 5. Naomba tuombe hivi. Yesu, tuongezee imani. Tukuamini wewe ni Mungu mtu, unaponya kila ugonjwa na tunautuisha sisi tulio dhaifu. Tumsifu Yesu Kristo.